Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema kinaamua leo hii. Je, Freeman Mbowe atatetea kiti chake au chama kitapata mwenyekiti mpya Tundu Lissu? Wagombea watatu watapigiwa kura kuwania nafasi ya wenyekiti wa chama hicho. Mbowe na Tundu Lissu ndio maarufu zaidi, lakini pia kuna Odero Charles Odero. Kupitia kampeni za uchaguzi huu, imeonekana dhahiri kwamba Chadema bado kina ushawishi mkubwa nchini Tanzania kutokana na mijadala na minyukano ya hoja mitandaoni, majukwani na kwenye vyombo vya habari. Ikiwa Lissu atashindwa, je, ataendelea kufanya kazi na Mbowe ambaye kwa namna moja ama nyingine amemtuhumu kufumbia macho rushwa? Na Mbowe akishindwa, atabaki kufanya kazi na Lissu ambaye wafuasi wake wanadai kwamba hafai kuwa mwenyekiti? Jambo la wazi ni kwamba Chadema imemeguka katika makundi mawili yanayovutana, kundi la Mbowe na kundi la Lissu. Je, watarudi kuwa wamoja baada ya uchaguzi wa leo? Mwisho, Chadema wamewapa wapinzani wao makombora baada ya kuraruana. Ni dhahiri yeyote atakayeshinda uchaguzi huu ataachwa na dosari pamoja na chama kwa ujumla. Dosari hizo zitatumiwa na wapinzani wa Chadema, hususan chama tawala CCM, katika kuwarushia makombora kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Sasa Chadema itameguka au kusalia moja? Muda wa kupata jibu umekaribia.